Unajua kuwa kipindi hichi ni cha mwezi mchanga, na kawaida kipindi cha mwezi mchanga kile kiumbe kinakuwa kina nguvu sana, hivyo lazima tufanye jambo. Unatakiwa uende ukazungushe katika ile nyumba, nyumba nzima, ili kudhibiti nguvu za kile kiumbe.
Nitafanya hivyo. Tena nitafanya hivyo katika muda mwafaka unaohitaji bosi wangu.
Sawa, nakuamini sana katika kila hatua.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo, mbona wewe Kasongo.
Hey cute, come here. Yeah, come here.
Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo, mbona wewe Kasongo.
Vipi mrembo, mbona unaonekana umenuna? Kuna mtu amekukwaza?
Hebu ongea shida yako niondoke.
Okay, so poa. Naitwa Kasongo.
Kwa hiyo
Siongeagi sana, ni mtu wa vitendo tu. My name is Kasongo. Say Kasongo.
Kasongo, mbona wewe Kasongo.
Oh, say my name baby.
Kasongo.
Mbona wewe? Repeat again.
Kasongo.
Mbona wewe?
Kasongo umefika mjini umebadilika, mjomba wako kakutoa shamba uje mjini kutafuta pesa, ila umalaya kwako umeuona diri sana.
Bwana Kizigo, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kwa nini umemfunga Kipara hali ya kuwa walolifanya kosa ni watu wengi zaidi? Umewaacha kina Sengo, umeenda kumfunga mtu mmoja. Hilo ni tatizo.
Mimi sioni kama kuna tatizo katika hilo. Yeye yule kilichomponza ni jeuri. Mtu akiwa jeuri na kamdomo mdomo sana, mimi mara nyingi namsweka ndani. Kwa hiyo hilo ndio lilomtokea, lakini sio kama mimi nabagua. Na hata huyo Sengo mwenyewe, Sengo kuna mambo nilifuatilia fuatilia nitaka nimsweke ndani unajua. Lakini kuna mambo tumekubaliana hivi, na asipotimiza mimi nitamsweka ndani. Sinaga masiara hata kidogo. Na hata kama ikitokea ingekuwa wewe ili swala, mimi ningekuweka ndani. Mbona mimi sibagui?
We, hebu fanya heshima kidogo.
Hey,
Fanya heshima kabisa. Huwezi kunisweka ndani mimi. Unisweke ndani kwa tatizo gani? Na kwa nini? Mbona tulikuwa tunaheshimiana mpaka uniongelee maneno hayo? Inaonekana wewe ndio mwenye matatizo. Huwezi kumsweka ndani mtu mmoja ukamwacha mwingine na mwingine.
ndugu yangu, hata Mungu anavyowaua binadamu, anavyoachukua binadamu, mara nyingi hawachukuagi wote kwa pamoja. Kila mtu ana zamu yake, kila mtu na wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa Kipala, baadaye ni wakati wa Sengo na wengine waliohusika habari hizo, wote watawekwa ndani tu.
Nimeamini kwenye hii dunia wajinga hawatoisha. Wewe ni mjinga uliobakia kwenye hii dunia. Huwezi kujifananisha na Mungu hata siku moja. Wewe ni wewe na Mungu ni Mungu, na huwezi kujitolea mifano kuhusu Mungu. Binafsi.
Nimekwambia mfano baba, nimekwambia mfano, sijifananisha na Mungu, nimekwambia mfano.
Wewe ni mkaidi, na pengine wewe ndio wayasababisha haya matatizo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu mmoja halafu ninakuja kukuuliza vizuri wanijibu jeuri pia.
Kwa hiyo na wewe umekuja kunitukana, si ndio? Maana unakuja kunijaribu. Au unataka na wewe nikusweke ndani kwa kosa la matusi? Unajua Jamhuri ya Muungano inakataza matusi.
Nimekuja kukuelewesha.
Mimi nadhani tunashindwa kuelewana. Ondoka.
Kuondoka ninaondoka, siwezi kukaa hapa, na mimi nitahakikisha ninalifuatilia mpaka nijue hatima yake.
Kwa sababu mimi nimefanya hili nikiwa nalitambua na nina akili zangu timamu. Wewe bwana vipi wewe bwana? Yaani unakaa kabisa unanitisha tisha mimi. Wewe unijui vizuri nini wewe? Mimi ndio kizigo samnamweza. Ukizingua zingua tena kusweka ndani kweli.
Kasongo.
Mm.
Kasongo.
Mbona wewe? Sasa sikia, ujio wangu hapa utakufanya kuwa na furaha muda wote, na utapata nyingi zaidi ya hizi iwepo ukikubali kuwa karibu na mimi. Also, if you have problem, call me my baby. Say Kasongo.
Kasongo.
Mbona wewe? Nipo hapo kwa ajili yako. Ukiwa na shida utanipigia. You understand? Mm? Una ngozi nzuri sana.
Wow. Nimelipata ng'ombe la kulikamua maziwa sasa. Kula marage sili na kwenda kitambaa cheupe napumzika. Mimi ndo Lulu the Queen.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Mashallah, mashallah shemeji. Habari yako?
Salama shemeji.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako, ile imekuwa ni vizuri zaidi tumekutana hapa. Mimi nilikuwa nakufuata wewe. Kwanza Bwana Sengo yupo pale nyumbani.
Hapana, yupo, yeye katoka.
Nilikuwa nakuja kukupa taarifa, tabia anazozifanya mimi sipendezwi nazo kabisa. Hivi unajua jumba la dhahabu?
Jumba la dhahabu? Jumba la dhahabu ndo nini shemeji?
Amekuwa akikudanganya, anatokaga usiku.
Ndio. Mimi ninachojua mume wangu anatokaga usiku kwenda kufanya kazi zake za nini? Za udalali. Haya, hiyo jumba la dhahabu mimi ndo kwanza nakusikia wewe.
Basi huwa anaenda jumba la dhahabu, na jumba la dhahabu ni sehemu inayopatikana wanawake wazuri sana, lakini kisingizio chao ni wanafanya sanaa. Huwakusanya wanawake wote wazuri, huwapeleka pale jumba la dhahabu, na hiyo ndio sababu imekuwa ikiwapeleka vijana wengi sana pale.
Yaani hapo ndo nimekupata. Kumbe swala ndo hilo. Ndo maana Kigulu na njia usiku kila siku anasema anaenda kutafuta kazi au unaenda kumuonesha mtu nyumba. Sijui yani vurugu vurugu usiku hakai nyumbani. Kumbe anafata wanawake kwenye hilo si jumba la dhahabu, si jumba la almasi, sijui nini.
Swadakta kabisa. Na huo ujinga nimeshindwa kukaa nao. Nilikuwa namfuata nimwambie haya maneno, na ningemkuta nilikuwa nampiga makofi ya mavibao.
Sawa, ila yani kwa kuwa yeye saizi hayupo. Yaani nikienda, nikirudi naanza na yeye.
Sawa shemeji, mimi nilikuwa nakuja kwako, lakini madam tumekutana hapa, sitofika tena kwako. Wacha nirudi. Wewe unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kuemea huko.
Basi sawa, tunaweza ongozana.
Snake house, snake house, snake house.
Vital.
Safi sana mzee wa visabuni, bosi Kitambi meneja, nimekuona kwa macho yangu haya mawili pamoja na jicho langu la tatu na masikio mawili yaliyosimama kama popo, isipokuwa mimi ni umbwa mwitu. Sikiliza, zile pesa ambazo umempa yule binti pale, nataka unigeie kabla sijakubadilikia na sijakuwekea figisu nikufukuze kwenye hii kambi. Kenge peremende wewe, leta hizo hela.
Kwanza umeniteje?
Mzee wa visabuni, sheria mkononi.
Oh, my name is Kasongo. Say Kasongo.
Niite Kasongo ya bibi yako. Nimekosa watu wa kuwaita majina mpaka nikuite wewe. Shezi wewe. Aya Kasongo.
Mbona wewe? Siongeagi sana, ni mtu wa vitendo. Unaonekana una njaa sana, yaani umekondeana kama mbwa.
We. Hivi unaona mimi wa bei ndogo, si ndio? Nisikilize kwa makini. Mtu ambaye ananionga humu hela anataka nimfichie siri, anatoa kuanzia shilingi 20,000. Unatoa 5,000, hizo si dharau.
Unataka shilingi ngapi?
Leta hela, ongeza.
Haina shida.
Ongeza hela.
Sasa sikia. Mimi naitwa Kasongo. Ni mzee wa sifa. Nataka unishike ndevu ili nikupatie hizi hela.
Sifa za kijinga Mwaisa. We, leta pesa.
10,000 hapo. Nishike ndevu basi.
Jamani, njoni mnishikilie kabla sijamtoa huyu nundu. We Kitimoto, sikiliza, mimi mtu wa heshima, inabidi uniheshimu, sawa? Mimi ninaweza nikakufukuzisha hapa kambi usiwepo muda wowote ule. Mimi wakuniambia nikushike ndevu kwa lipi ulilonalo la msingi? Mimi ni discipline master, inabidi huniheshimu, maana naweza nikakufukuza hata bosi mwenyewe aongei chochote. Yaani mimi ndo mwamba wa kusini, mbwa wewe.
Sasa sikia. Unaonekana ni mzuri sana. Bila shaka hata dadako atakuwa mzuri. Niunganishie kwa dadako niwe shemeji yako. Utazifaidi sana hizo hela.
Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo, mbona wewe Kasongo.
Mungu wangu. Mungu, jamani. Huyu mbwana ni dharau. Mwandola lango. Njoo nishikilie kabla sijampasua. Yaani anasema mimi mzuri kweli mimi. Haki ya Mungu kama wewe. Yeah, amesema anaitwa Kasongo Kitimoto. Nakwambiaje? Unahama kambi leo leo. Mimi sio wa kudharaulika kiasi hiki. Ananiambia mimi mzuri, anataka awe shemeji yangu, awe na dada yangu. Kwanza hata dada sina, lakini hizi dharau, mtu kama mimi umbwa mwitu sijawahi dharaulika. Ngoja sasa nije nikulambe. Shenzi zako hizi dharau zimezidi, kwani siheshimiki kiasi hiki? Hata wazazi wakija wakisikia mimi nimeambiwa mzuri, watalia kwa uchungu. Mama amenizaa mwanaume lijali. Sifa za kijinga Mwaisa, ngoja.
Maajabula. We mbwa, umerejea au ni macho yangu? Sasa nisikilize nikuambie, tumekusubiri kwa muda mrefu sana. Na sio kwamba tumekumisi, ila tumemisi simu zetu. Wasanii wamenisumbua sana kuhusiana na hizo simu. Hebu lete simu hizo mbwa wewe.
Halima, mbona kama upo sawa?
Siwezi kuwa sawa. Yaani siwezi kuwa sawa mpaka niondoke kwenye hili jumba. Sitaki kufa mimi Machibya, nataka kuishi. Bado naupenda ugali. Eh? Hebu angalia, kiongozi kaja kwenye kikao, haeleweki alichokiongea. Simu zetu zimepotea, alifanyii kazi. Nimetoka kuongea na Angel huko nje, namwambia tutoroke hapa, tuondoke tutakufa. Anza kuniambia sijui mesali gani, sijui ni swali sana, sijui ni tubu sana, sijui siku nitakapotea. Yaani sielewi, mauzauza matupu. Nyumba ina mauzauza, watu walikopo ndani wote wana mauzauza. Sasa si bwana niondoke tu mimi.
Sidhani kama upo sawa Halima. Ni heri tungesubiri viongozi wakae, then watupe feedback tujue tunafanya nini. Lakini sio kurupuka kama hivyo unachukua maamuzi ya kutaka kuondoka. Nini maana yake?
Chibia, Machibya, wewe tumia akili. Viongozi wenyewe hawafanyi kazi yoyote. Eh? Si bora tuondoke? Mimi nishachoka bwana.
Halima, calm down. Jaribu kutuliza hasira zako, maana zitakupelekea kubaya. Lakini msimamo wangu ni ule ule. Jaribu kusubiri maamuzi ya viongozi. Relax.
Mwezi mkubwa. Hi! Ni kweli bwana. We ni mwizi kumbe. Wasanii, simu zimerejea. Simu zimerejea. Simu zimerejea. Wasanii, simu zimerejea. Mwizi wenu huyu hapa.
Huyo Mzidole ni nani na kwa nini anaingilia mambo yasiyomuhusu?
Ni kijana mdogo, lakini anaonekana ana nguvu kubwa.
Sawa, tuachane na hayo, nitadili naye. Vipi, ulifanikisha kumpa dawa kiumbe na kuzungusha nyumba nzima?
Hapana, sijafanikiwa kufanya hivyo, Kwa sababu nilipofika nilimuona yeye Mzidole akiwa anaongea na Tano. Niliposogelea kutaka kujua kinachoendelea ndipo aliponipiga. Na ile dawa ilimwagika kabisa.
Kwa nini hauko makini? Eh? Unajua kiasi gani umeleta hatari? Kama tukipitisha huu muda, basi kile kiumbe kinaweza kikapata nguvu zaidi na kutushinda. Kwa nini unafanya uzembe katika majukumu yako? Ina maana unakuwa kama vile ni mgeni wa hizi kazi, eh?
Nisamehe sana kiongozi wangu. Najua kama makosa makubwa sana niliyoyafanya, na naahidi kutorudia tena makosa kama hayo.
Wewe unadhani msamaha wako unaweza ukasaidia chochote kwa kipindi hichi? Eh? Sawa. Wewe rudi nyumbani kwako, lakini usije ukafanya kitu chochote kwenye lile jumba mpaka upate maelekezo kutoka kwangu.